Ndio kwa sababu ninasema kuwa watu wa Uvira wanisikie kwa makini, kwa sababu tunakuja kufanya hatua yetu kama vile sisi watu wa mashirika ya kiraia kwa kuhamasisha raia kulingana na matatizo ya mauchafu ambayo leo inaanza kuleta madhara katika mji wetu wa Uvira. Notamment tunakia remarquer que mu commune yetu zote tatu za Uvira kunaonekana tatizo ya mabuchafu presque mu ma avenues zote et puis mu maravins pia mu masoko pia mu mifereji ambayo inasaidia kwa kushusha maji. Tuna remarquer le vraiment presque mu trois communes. Sasa tuliona kuwa avec hii épidémie ya choléra il serait mieux batu bajiapproprier kwanza propriété busafi, na busafi wa mzuri mnaanzia kwanza kunyumba yako, kwa sababu wakati malupango yetu tuko tunaiacha malaisser-aller, vraiment ni kitu yenye haifurahishi sana. Ndio kwa maana message ama jukumu liko partagé. Kuna jukumu la raia na jukumu pia la serikali ama la viongozi wetu ambao wanaendelea kutongoza, ila tunaona kuwa kuna kuwa ubovu ama uregevu kwa watu ambao wanaohusika na hygiène, surtout notamment mwima gestion des déchets, et surtout batu benye biko censé kuifanya normalité yote ile banashindwa kuifanya. Ndio tunasema kuwa il serait mieux kutosha message ya sensibilisation kuambia batu kama iko mzuri wakati unapata buchafu mlupango yako unaichoma ile buchafu unatupa fasi ya mzuri, hapana kutupaka buchafu pêle-mêle. Tunaremarquer hata barabara yetu RN5 il y a même un problème ya mabuchafu maordures autour de la route, et surtout utaona mtu yuko mubajaji anakula ndizi anakamata anatupa buchafu barabara, mtu yuko natafuna avocat anakamata mayai anatupa barabara. Tout ça ina créer désordre. Or moment tuko tunaishi naye Muvira ni moment yenye tuko tunapitia ndani mu épidémie, na hizo maépidémies ingelomba kuwa batu bajiapproprier vraiment afya nzuri, afya nzuri mu sens ya kuleta busafi ya bien. Tuliremarquer fasi ambao wanaita route Mwami, route Mwami mwile mamiferegi yenye iko censé kupeleka maji ku lac, mais pour le moment ndio inakuwa mapoubelles ya bamoya wakaaji. Tunaremarquer hata makaburi zimazima notamment ya Birere ye ni partie bakaaji ya Shishi banajipermettre kuigeuza inakuwa ya lala. Ndio tunasema kuwa ba de quartier ba d'avenue na kila mtu ambaye anayependa mji wetu wa Uvira ajiapproprier busafi, notamment yetu tunasema kama mu masoko zetu za Uvira, même si masoko tuko nazo Muvira aziaeneza ama aziakuwa na maconditions valables za kuitwa soko za vile mene amwe zinatusaidiaka na wale bachuruzi banazoea lipa mataxes kidogo kidogo zenye zinasaidiaka mairie et surtout mu côté assainissement. Mais utakia remarquer masoko zetu za mingi za Muvira amuna ndani busafi vraiment yenye kuonekana ama yenye kuwa vraiment yenye kurésister, yenye inaweza maanisha inaweza sema kuwa vraiment hapa kuko busafi ndani ya soko. Or batu biko banalipa mataxes zabo na tuone efficacité zile mataxes. Ndio maana tulitafuta kusema kuwa il serait mieux aba bakuwe bene basimamia masoko nao pia bangalie gisi batainstruire batu yabo. Si ils ont manque de gens, barecruter batu apapatie franka bako banafanya mapropriété mu masoko, parce que masoko kama ndani musoko propriété inakuwa affaibli na nafasi kunakuwa watu wengi sana, pia inaweza leta vuguvugu ama inaweza leta vraiment hali mbaya mu côté ya santé, surtout ya certains marchés mu ville ya Uvira hazina hata ma WC. Tout ça c'est encore un souci yenye baku viongozi wanapasha kuétudier kuangalia qu'est-ce qu'ils peuvent faire juu ya kuentretenir ile mabitu, inaweza kuwa kitu lazima sana. Ma milieu public notamment comme mamasomo tout ça, batu bajiapproprier rythme akona naoka mikono na sabuni. Na hapo hivyo tunakia gundua kuwa gestion ya mabuchafu mu ville ya Uvira, il a fallu vraiment autorité urbaine akamate vraiment batu benye batakuwa censé kukuwa nafanyaka suivi mabitu, na bale batu benye batakuwa banafanya kinyume ya sheria bakuwe bana basanctionner kulingana na sheria ya Kongo pour que quand même kudiluer certaines tensions tuko tunaishi ndani hemo ya macholéra et notamment aussi ya malaria, parce que buchafu pia inakuwa na contribuer mule ma magonjwa yote. Kama tuliambia batu twende mu sens responsabilité, tujiapproprier santé, tujiapproprier afya yetu, itakuwa kitu ya lazima sana. Na kwa kumalizia ni kuambia watu wa Uvira kama ni moment yenye tunapasha kuwa unis. Moment inapasha kuwa unis mu sens gani? Yenye tunapasha kufanya kwa sasa. Ndio maana tunasaluer ma initiative ya mairie pour le moment ya masalongo, lakini tunaambia autorité urbaine, maire de la ville, ambaye ni mzalendo sana, maactivités zenye kunafanya zisibakili tu kwa mabalabala makaburi, même il y a aussi des avenues zingali qui fermées kulingana na hii maproblèmes ya madéchets tout ça ya vile, itakuwa jambo ya lazima sana, inaweza kusaidia watu wa Uvira bajidiluer kulingana na hiyo hali.